Bana, mambo vipi mtazamaji? Karibu na karibu tena Dimbani. Tuko naye hapa Dominic Salamba, utakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini taarifa nyingi ambazo zinaendelea mitandaoni na sehemu kadha wa kadha ni dili bwana la Jonathan Sowah kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe Sowah mwenyewe alikuwa wa kwanza kujipeleka kabla ya kutambulishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa ni rasmi, Sowah ni mnyama. Taarifa zinaeleza mambo mengi kweli kweli, lakini tukaona acha wenye taarifa watupatie taarifa, na wenye taarifa ni akina Dominic Salamba juu ya usajili wa Sowah. Simba imegharamia shilingi ngapi? Ukweli wote utakwenda kuusikia hapa, na namna ambavyo Simba wanasajili pia. Dominic Salamba atakwenda kutupa zile ABC. Domi, uko vizuri bro?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki.
Tunamtukuza Mungu kwa kila jambo.
Wana wakati naona usajili wa Sowah kila chanzo kinaripoti taarifa yake, nikasema wacha nimfuate Fabrizio wa Afrika Dominic Salamba tujuze kinaga ubaga. Dili hili la Sowah Salamba huenda ni dili kubwa sana, kwa sababu walitaja thamani kubwa takriban bilioni 2 Singida Black Stars. Sasa tumeona amesajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ghafla tukamsikia msemaji kwamba hakuna fedha yoyote ambayo Simba wameitoa. Nikasema labda msemaji anazungumza kwa ajili ya maumivu, mchezaji tegemeo kwenye timu anaenda timu nyingine. Nimekufuata utujuze ABC. Dili hili limegharimu takriban fedha za Kitanzania kwa mujibu wa vyanzo vyako, inafika ngapi Salamba?
Nafikiri kama kuna pesa ambayo imetumika basi ni pesa ambayo atakuwa anapata Sowah kwenye mshahara wake, ambayo kimsingi ninaifahamu, lakini siku zote nimekuwa ni muumini wa kuweza kufisha mishahara watu.
Okay. Mishahara ya watu, very sure.
Lakini kimsingi Simba wameweza kuzungumza naye mazungumzo baada ya kuwa wameruhusiwa na Singida kwa ishu ya mshahara, lakini kwa maana ya usajili ni kama ambavyo aliongea msemaji wa Singida, hakuna gharama yoyote.
Yes. Okay.
Nilishawahi kuzungumza hapa kwamba Simba wapo kwenye crisis na watu walichukua kama pengine ninawasema au ninawataki, lakini ninachokizungumza ndicho ambacho kipo.
Okay.
Ni wewe tu utakapoamua kuweza kukipokea katika mazingira gani, lakini siwezi kuzungumza kitu ambacho sikielewi.
Okay. Yes.
Unaona, mimi nipo kwenye mpira, unafuatilia Simba, hali yao sio nzuri. Ndio maana niliwaambia hata kwenye usajili huwezi ukasajili kimya kimya, hamna hiyo style.
Okay.
Sababu usajili ni kitu ambacho kinakwenda kutengeneza harmony, kwenda kuamua hamu kwa mashabiki, lakini pia ndio sehemu ya kuweza kuonyesha strength ambayo uko nayo kama mtu, kama timu. Ndio kipindi hiko. Kwa hiyo ukiona watu wanakwenda kimya kimya, maana yake hawana ile nguvu ya kiushindani, haipo.
Okay.
Na wengine wale ambao wakasema kwamba pengine labda Dominic Salamba anasema kwamba Mo hawezi, hana pesa, kwani Mo sio tajiri? Hapana, kuwa na pesa ni kitu kimoja, lakini kuamua kuzitoa ni jambo lingine.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ambacho kionekana ni kwamba ni kama tajiri haoni namna ambayo anaweza akatoa pesa zake pengine zikarudi, au kutokana na yale ambayo alikuwa anayasikia siku zote malumbano, ameamua kukaa nyuma na kutafuta njia rahisi ya kufanya timu iweze kwenda.
Kimya. Okay.
Kwa hiyo kiwango anachotoa akikidhi biashara sokoni. Kwa hiyo Simba wanachokifanya wamekwenda kwa Mheshimiwa Mwigulu ambaye ndio mlezi wa Singida, wamemuomba. Na kwa sababu tunajua Mheshimiwa Waziri wa Fedha ni miongoni mwa mtu rahimu, mtu muungwana na ni mwanamichezo. Kwa sababu hata kama yeye ni mjumbe wa baraza la wadhamini wa Yanga, hata kama ni mshabiki wa Yanga, lakini bado ni mwanasoka.
Ndio. Yeah.
Haiwezi kuwepo Yanga bila kuwa na Simba na timu nyingine. Kwa hiyo ameamua kwenda kuonyesha kwamba mpira ni zaidi ya mapenzi ya timu.
Ndio.
Kwamba unaweza ukawa timu fulani lakini ukaamua kwenda kusaidia timu nyingine. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanasema pengine mahusiano ya Yanga na Singida, maana kumbe sio Yanga na Singida tu, timu yoyote inaweza ikasaidiwa pale ambapo itakuwa nini, itakuwa ina uhitaji. Na leo hii imeweza kudhihirika kwa ubora ambao anaosoa.
Yeah.
Sawa? Ni miongoni mwa wachezaji ambao amecheza mechi 13, amefunga magoli 13, ameweka rekodi yake hiyo na ameingia mzunguko wa pili.
Yes.
Bado amekubali kuweza kumtoa huku timu yake ikiwa na kwenda kwenye michuano ya kimataifa kwa maana kombe la shirikisho.
Ndio.
Maanake ni upendo wa ajabu alionao, na wajue kwamba ni zaidi ya ushabiki kwenye mpira.
Okay.
Kwa hiyo hii ni dili ambayo Simba wamesaidiwa. Yaani ni msaada kama misaada mingine yoyote ambayo watu wanakuwa wanaitoa. Kwa hiyo wameweza kusaidiwa, hawajatumia gharama yote.
Ndio.
Maana yake ni nini? Hawakuweza kufikia gharama ya kumsajili, lakini pia hali yao kiuchumi sio nzuri. Na ndio ukiangalia hata wachezaji wengi ambao wanawachukua sio option ya kwanza, wanachukua option ya pili na tatu.
Yeah. Okay.
Na ukiangalia wachezaji wote watakao wasajili, sehemu kubwa ni makubaliano ya pande mbili.
Braza, Simba wamegonga hodi Mamelodi.
Sehemu kubwa Mamelodi wanakwenda kununua, Mamelodi hawanunui, Mamelodi wanakwenda pale kwenda kuomba tena.
Bana.
Kwa mkopo, kwa maana nipatie huyu nimchukue, wanakwenda kubageni kwa nini kwenye namna ya kuweza kulipa mishahara kule.
Mishahara, okay.
Kwa maana labda pengine alikuwa na dola 30,000, basi tunaomba tutoe dola 8,000. Hizi 22 mtatoa nyinyi. Ndio wanachokifanya. Kwa hiyo Simba katika lugha nyingine wameamua kufanya unga unga mwana ili mambo yafanye nini?
Okay.
Yaweze kwenda. Hali yao sio nzuri. Kwa hiyo Sowah amechukuliwa bure.
Ndio.
Kwa kama kuna gharama ambayo imetoka ni ya yeye Sowah mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo mnufaika wa kwanza ni yeye mwenyewe, kwa maana ya signing fee, kwa maana Simba kupa Singida haipo. Amekwenda bure bin bure.
Bana, ni kwetu Morogoro mji kasoro bahari, hasa sisi Waluguru tunasema busara iliyotumika hapa ni kubwa kweli kweli. Wazee wa Kiruguru wakiwa wanaomba kitu wanapiga magoti na kuambia chonde chonde miago naela chinu ngae chidogo. Hiko ndicho ambacho kimetumika. Tafsiri ni kwamba chonde chonde miago naela chinu ngae chidogo, yani nakuomba niko chini ya miguu yako mwenzio, sina kitu nisaidie. Hivyo ndivyo ambavyo Simba wakazungumza na Singida Black Stars, lakini wakafaidika kupata mchezaji ambaye bila shida wala shaka ni mchezaji bora. Ukiachana na hivyo sasa, Salamba, nataka tutazame namna ambavyo mchezaji mwenyewe amepokea kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pasio na pesa yoyote ile klabu yake kunufaika. Ni kwa nini Sowah alianza kujitambulisha mwenyewe, lakini ni kama vile amevutiwa zaidi kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ili hali kabla ya kuhusishwa na Simba mwenyewe anaipenda Yanga, anaifurahia Yanga na alitarajia kucheza Yanga Afrika.
Nafikiri ambacho kwanza swali lako ni zuri sana na nafikiri naweza kukaa clear watu waweze kunielewa.
Ndio.
Sowah ana hasira.
Okay.
Sowah ana hasira. Ana hasira sana. Kwa nini ana hasira? Kwa sababu Sowah alikuja Tanzania akiwa na target ya kuchezea Yanga.
Very sure.
Na nafikiri katika mazungumzo yake na kiongozi ambaye amemuita yeye ni mzazi wake, kwa maana Engineer Hersi, yalikuwa ni hayo.
Yeah, engineers.
Alivutika na project ya Yanga, ambapo Yanga wamekuwa wakiishi mazingira yao, hali yao kiuchumi, na ambapo wamekuwa wakiendelea.
Okay.
Kwa hiyo alikuja akijua kwamba siku nitakwenda kuchezea Yanga. Ndio maana haikumpa wakati mgumu hata kuweza kuexplain hilo alipohojiwa na wanahabari kwamba yeye ni miongoni mwa familia ya nani?
Okay.
Ya Yanga.
Yeah, Yanga.
Sasa baada ya kuona Yanga wanamuondoa kwenye mipango, kwanza hiyo ilimfrustrate kwa sababu Sowah hakuja Tanzania ili acheze Singida.
Okay. Singida.
Hiyo naomba tu wana Singida wataniwia radhi.
Yes.
Si kwa maana ya pesa Singida hawezi kumlipa, lakini kwa maana ya ile umaarufu.
Ndio.
Unajua kuna wakati hela sio kila kitu. Unataka uende sehemu ambayo utaimbwa, lakini pia inaweza kuwa ni daraja la kukufanya uende maeneo mengine makubwa ya nje ili uende kutengeneza pesa.
Sawa. Kabisa.
Kwa hiyo hakuja kwa maana kwamba anakwenda kuchezea Singida, sawa, Black Stars moja kwa moja.
Yes. Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni njia kwenda kupitia. Sasa baada ya Yanga kuonyesha kwamba wamekosa imani naye na haipo kwenye mipango, ilimuumiza.
Okay.
Kwa maana alikuwa anafikiria sasa, je, nitakwenda kukaa tena Singida kwa miaka miwili mingine mbele? Ni kama vile alikuwa ameyumba kwa upande wa plan. Sasa Simba walipokuja ilikuwa ni kama wewe ulisema cha nini, sawa, mwenzako ndo fanya nini, anakwenda kukipata.
Ndio. Wanasema tukipata, yes.
Kwa hiyo maana yake pale yeye alichofanya pale ni ilikuwa ni too emotional, kwamba nyinyi mmenikataa, ngoja nikaonyeshe kwamba ninaweza kufanya kitu. Kwa hiyo kimsingi kule anakokwenda anakwenda kufanya vita, anakwenda kupambana ili pengine ku prove wrong Yanga kwamba mlifanya makosa makubwa sana kuto kunifanya niwe sehemu ya nini ya kikosi chenyewe.
Okay. Ya kikosi chenu. Okay.
Hilo moja. Kwa hiyo nafikiri ni ile hali ya Yanga kutomuelewa ndio imemfanya leo aweze kuwa ni Simba, na atalazimika kuwa na mapenzi ya Simba kuliko wana Simba wenyewe ili kufikiza malengo na pengine kuweza kuwaumiza wana Yanga.
Ndio. Yeah.
Lakini sasa niwaambie mashabiki wa Simba, wakisema mashabiki wa Simba wana tabia ambazo wakati mwingine za kweli ni za kushangaza. Sawa?
Okay. Yeah.
Yale maneno kwamba siku atakapokosea wasije wakasema ameuza mechi, wasije wakasema amenunuliwa, wasije wakasema ni mtoto engineer.
Okay.
Haya yote waliyafahamu before hajasajiliwa. Yaani vyote tunafahamu kwamba Sowah ana mapenzi na Yanga, Sowah ana mahusiano na Yanga kwa maana ya rais na viongozi wake.
Ndio. Sawa.
Sowah ametokea Singida ambayo wenyewe wanajua ina mahusiano na nani na Yanga, lakini kutokana na matatizo walionayo wakaamua kumchukua aweze kuwa sehemu ya kikosi chao.
Ndio.
Kwa hiyo akishindwa kutimiza malengo, isije ikaibuka anatumika, isije ikaibuka anapendelea Yanga, iwe ni kwamba tu ameshindwa kufikia kutokana na uwezo wake au amefanya makosa kutokana na tabia zake, lakini sio factor nyingine yeyote.
Ndio. Yes.
Na hapa ndio nakuja kugundua kwamba kumbe hata GSM anaweza kuja kuidhamini Simba.
kwa hiki ambacho kinaendelea.
Bana, hiko ndicho ambacho kinaendelea. GSM pia kuna uwezekano mkubwa kuidhamini klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Si maneno yangu mimi, ni nukuu tu vichache kati ya vingi ambavyo Dominic Salamba amevizungumza kwa weledi mkubwa kweli kweli. Salamba, mimi nataka kufahamu sasa hiki ambacho kinatokea kati ya Soa na Simba, lakini Yanga kama vile wanahusishwa kwa asilimia kubwa, lakini wengi wanazungumza kufika mbali zaidi, nidhamu ya Soa ndio imefanya asiende Yanga Afrika, lakini kiwango pasio na shida wala shaka ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli. Hii sasa Salamba, unaona mahusiano ya Yanga kwa maana ya hata injinia pamoja na Soa ataendelea kuwa hivyo alivyo, kwa sababu taarifa za ndani kweli kweli, Soa kufika kwenye ardhi ya Tanzania, injinia kwa asilimia takriban 60 kama si 70 ndio amefanikisha kutua kwenye ardhi hii ya Tanzania.
Kuna mahusiano ya aina mbili. Kuna mahusiano ya kikazi na mahusiano ya kirafiki.
Yeah. Ndio.
Na mtu mwenye weledi aliyekamilika ni lazima aweze kutofautisha vitu hivyo viwili, kwamba ni wakati gani sasa unasimama kama rafiki na wakati gani unakuwa kama kiongozi.
Okay. Sawa.
Ndio maana kuna siku alikuwa anaongea engineer akasema kwamba hakuna kitu kigumu na ndio kwenye mafanikio kama ambavyo watu wanatamani kuona mtu fulani akiendelea kuwepo alafu unamuacha.
Very sure. Alafu unamuondoa, yes.
Mahusiano ya engineer na Aucho ni makubwa sana mpaka nje ya kiwanja.
Yeah.
Ni marafiki wa karibu, lakini amelazimika kuweza kumpa thank you kwa maslahi mapana nini ya klabu ya Yanga, kwa maana kwamba urafiki wetu uko pale pale, lakini kwenye swala zima la kazi tunaishia hapa, tunafungua ukurasa mwingine mpya.
Kabisa. Ya taasisi, yes. Mpya.
Engineer alipambana kumchukua Chama kumleta Yanga, ni marafiki wa muda mrefu, lakini ifika hatua amekubali kuweza kumwachia aweze kuondoka kwenye klabu ya Yanga aende sehemu nyingine.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo the same na Soa kwamba urafiki wao na engineer ni kitu muhimu, ni kitu very special ambacho wako nacho, lakini kwa swala zima la majukumu ya kazi, kwa majukumu, kwa sababu wakati mwingine engineer haiongozi Yanga kwa kutumia labda personal feelings zake peke yake.
Ndio.
Maanake ile ni timu ambayo ina kamati na viongozi.
Yes.
Kwa wakati mwingine hisia zako, mapenzi yako, utashi wako hauwezi kuwa kwenye kila sehemu.
Kabisa.
Mnakaa mnaangalia facts, mnaangalia mipango ya klabu, nani anatufaa, nani hatufai, huyu ambaye hatufai aweze kubakia, huyu aweze kuondoka.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo nafikiri kilichoamua ni Yanga kama taasisi kwamba huyu hatumuhitaji, lakini engineer bado ni miongoni mwa watu ambao anawahusudu, ambao anawakubali.
Kuondoka. Okay.
Na wakati mwingine anaweza kama mchezaji mwingine yuko Lipuli, yuko Vikindu, yuko hapa anacheza mpira, lakini bado ukaendelea kuwa unamshabikia kutokana na urafiki mlionao na haizuiliwi. Lakini mashabiki wengi wa mpira wetu na hasa wa Simba ni watu ambao wanataka kuhusisha vitu hivi viwili. Ni kama leo hii ameondoka Mohamed Hussein anaelekea Yanga bado hajamtangaza, haina maana kumchukia.
Ndio.
Hayo ni mahusiano ya kikazi, anakwenda kufanya kazi, haimfanyi asifanye kazi.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kuendelea kumchukia na kuona kwamba ni msaliti ndivyo ambavyo havina msingi wowote, havina maana. Kwa hiyo cha msingi nafikiri hapa tumeweza kuona tofauti baina ya utendaji wa kazi na urafiki binafsi baina ya engineer na Soa.
Bana, Dominic Salamba kwa mujibu wa maelezo yake amepita mule mule alikopita Masanza, afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars, ya kwamba hapa kilichotumika ni busara tu, na sisi Morogoro imesema namna ambavyo tunatumia busara kwenye kuomba jambo. Yani hii inaitwa chonde chonde miago ngaya yumwe ne miago naela chinu, ndicho kitu ambacho kimetumika ili Soa kucheza ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Salamba nitakuwa mchoyo fadhila kama tujamalizia na Jamvika na Salamba. Shughuli bado najua ni nzito kweli kweli, watu wanahitaji fedha, watu wanataka pesa ili kuhakikisha mambo yao yanakwenda. Ni kwa namna gani tunaendelea kunufaika na Jamvika na Salamba?
Na nafikiri kwa upande wa Jamvika na Salamba sisi tuko vizuri, hatuna mbambamba.
Yes.
Cha msingi tu ni kuchukua simu yako ya mkononi, unaandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, unaweka namba ya kampuni 610 251 28.
Okay.
Baada ya hapo unaweka kiasi kwa siku 1000, wiki 5000, kwa mwezi 15,000 na VIP 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Selcom kuonyesha kwamba umejiunga na kuwa miongoni mwa wateja wa Jamvika na Salamba ambao utaanza kukufurahia Januari mpaka Disemba.
Yeah.
Lakini kwa wale ambao wanapenda free tips, sio issue. Cha msingi nenda kwa simu yako kwenye Play Store, pakua application ya Salamba TV.
Ndio.
Ukiingia kule ndani utakuta kuna majamvi mengi ya kutosha ambayo yatakufanya upate mtaji wa kuweza kuingia kwenye Jamvika na Salamba.
Bana, Jamvika na Salamba 2025, hakika usipojipanga basi utapangwa. Hivyo ndivyo ambavyo tunakwenda kuendea kumaliza mwaka kwa kauli mbiu ya kibabe kweli kweli. Mimi naitwa Cisco. Dominic Salamba amezungumza mengi na mazuri kutokea hapa hapa kwenye ofisi za Salamba Production na Salamba TV. Tumezungumza kila kitu, tumekiweka vizuri kwa Jonathan Sowah. Hivyo leo tunafunga rasmi mazungumzo atakayemhusu Jonathan Sowah, kwa sababu sasa kila kitu kiko hadharani. Tosha kusema nyuma ya kamera yuko mwamba Florence Lenatus Wailalika. Maasalam.